Bwana, tuko hapa Mtekelezo ambapo zinapigwa mbugi za Ujirani Mwema Ndondo Cup, na hapa niko na mratibu mkuu wa mashindano haya ya Ujirani Mwema Ndondo Cup. Ngoja tuzungumze naye kwa uchache. Kiongozi, kwanza unaitwa nani, lakini tuambie msimu huu kuna timu ngapi kwenye mashindano haya ya Ujirani Mwema Ndondo Cup?
Kwa jina naitwa Mahmudu Mateleka, mratibu wa mashindano ya Ujirani Mwema Ndondo Cup. Kwa ujumla tuna timu 21, kwa maana makundi matatu yana timu 5 5 na kundi la 4 lina timu 6.
Msimu uliopita kulikuwa na timu ngapi?
Msimu uliopita kulikuwa tuna timu 24.
Pungufu wa timu tatu.
Tatu ya.
Nini changamoto ya kupungua kwa timu hizo?
Muda na wenyewe pia tuliona utakuwa mrefu zaidi, tukaamua safari tupunguze tufanye 21.
Mmejiandaaje kwa bingwa wa msimu huu? Nini ambacho atakipata? Ni sawa na msimu uliopita ama msimu huu mmeboreshaje?
Msimu huu tumejiandaa kama tulivyojiandaa mwaka jana, kwa maana ya kwamba mshindi wa kwanza atapata ng'ombe na mshindi wa pili atapata mbuzi. Lakini vile vile uwaga zinatokeaga surprise, unaweza ukapata hapa kama mtu mshindi mwaka jana alipata milioni 1 na ng'ombe mmoja, na mshindi wa pili alipata mbuzi wawili na shilingi 500,000. Kwa hiyo vitu vingine vinakujaga surprise, hatuwezi kuahidi chochote.
Vipi, unazungumziaje sasa maandalizi kwa ujumla mpaka sasa yalipofikia kwa mashindano? Ni mechi ya ngapi sasa, au tuseme raundi ya ngapi imefikia?
Hii ni bado tupo katika raundi ya kwanza, kwa maana ya kwamba kila kundi tayari wameshacheza mechi moja moja, ambapo kesho nadhani tutamaliza mzunguko wa kwanza wa raundi ya kwanza kati ya mechi ya Majengo pamoja na African Fighter.
KBC wapo awamu hii ama wametokomea?
KBC safari hawapo.
Wagonga nyundo?
Wapo ndani ya nyumba. Wapo ndani ya nyumba.
Haya bwana, tumekuwa na mastori pia na mratibu mkuu wa mashindano haya ya Ujirani Mwema Ndondo Cup katika viwanja vya Mtekelezo. Kama unavyoona, mbugi inaendelea na watazamaji wamekuwa wengi kushuhudia mtanange huu. Hapa nyuma yangu ni mechi kati ya Gwasa Veterani dhidi ya Makulu FC, na mpaka sasa Makulu wanaongoza kwa goli moja. Naamini kwamba burudani inaendelea na sisi J19 tumeamua kukuletea ladha hii ili uendelee kupata kile ambacho unastahili kutoka hapa Mtekelezo, lakini pia ndani ya jiji la Dodoma.